Naam, kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameweza kuposti picha akionyesha amevaa suti pamoja na Zuchu akiwa amevaa shela. Hii inaashiria wazi kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ameweza kukolea zaidi katika mapenzi motomoto na Zuchu. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ambayo imeweza kufanya baadhi ya mitandao ya kijamii kuweza kuposti picha mbalimbali zikionyesha Diamond Platnumz akiwa katika vazi la suti pamoja na Zuchu akiwa amevaa shela. Kwa namna moja ama nyingine, baadhi ya watu wameenda mbali zaidi na kudai kwamba huenda kuna harusi ambayo itaweza kufanyika, hususan kufunga ndoa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu ya kile ambacho ameweza kuposti na kile ambacho ameweza kukiandika katika caption. Ameweza kuzungumza kwamba ameweza kumpenda zaidi Zuchu na pia ni mojawapo ya wanawake ambao wanafanya kazi vyema na pia ni mwanamke ambaye ni mzuri katika umbo. Kwa upande wako unaona ni sahihi kile ambacho ameweza kuzungumza au ameweza kukiandika Diamond Platnumz kutokana na umbo la Zuchu? Toa maoni yako, lakini kipendacho roho hula nyama mbichi. Kutokana na kile ambacho yeye Diamond Platnumz ameweza kukizungumza kwa upande wake, inaonyesha wazi kwamba amenogewa na mapenzi moto moto ya Zuchu. Tukimtazama Zuchu katika akiwa anafanya show au akiwa anakata mauno, unaona kabisa ni mwanamke wa Kizanzibari ambaye anajua mauno moto moto. Kwa hiyo unaona kabisa ni mwanamke ambaye anajua mauno. Kwa hiyo kwa upande wako unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kunogewa zaidi na mauno ya Zuchu pamoja na mapenzi ambayo anapewa, kwa sababu tunaona Zuchu toka ameingia katika mahusiano na Diamond Platnumz hajawahi kuzungumza lolote zaidi ya kumtaja Diamond Platnumz, na pia unaona kabisa yale mapenzi motomoto. Huenda kwa sababu hatuna hela ndio maana hatuna mapenzi motomoto kwa sisi wanaume, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz na Zuchu sababu kubwa huenda ni pesa, ndo tunajua kwamba na mapenzi motomoto, kwa sababu utaona leo Diamond Platnumz amemnunulia jambo fulani, amemnunulia mkufu, amemnunulia saa, yani ni vitu fulani ambavyo vinaashiria wazi kwamba wapo katika mahusiano. Kwa wale ambao hatuna pesa huwa hatuna mapenzi, kwa sababu hatuwezi kutoa zawadi ambazo zinaonekana. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz tunaona wazi kwamba au tunajifunza kwamba mapenzi ni kutoa pesa, mapenzi ni kutoa zawadi. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameweza kuonyesha wazi kwamba anampenda zaidi Zuchu, na kwa upande wa Zuchu unaona wazi kwamba ashawishiki kwa lolote, kwa sababu yupo katika sehemu salama, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika sehemu salama unaona kabisa ananogewa na hayo mapenzi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya Zuchu kuonekana wazi kwamba anamkubali zaidi Diamond Platnumz, na sababu kubwa ya kuweza kuposti hii picha inaashiria wazi kwamba wapo katika jambo la kuweza kufunga ndoa, na ifahamike wazi kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza kwamba ataweza kuoa endapo akimpata mwanamke sahihi ambaye atatulia zaidi katika mahusiano pamoja katika jambo mbalimbali ambayo ataweza kumchunguza. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo huenda kwa Diamond ameweza kuona kwamba Zuchu ni mwanamke sahihi ambaye anafaa kuwa katika ndoa. Je, kwa upande wako unaona ni sahihi kile ambacho kinaendelea juu ya upande wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kwamba Zuchu yupo katika lebo ya Wasafi, na unahisi kwamba kazi zitaweza kuendelea endapo Diamond Platnumz akiweza kufunga ndoa na Zuchu, au mambo mengine yataweza kusababisha mambo yasiweze kuendelea, kwa sababu tunajua kwamba mwanamke anapokuwa katika kazi na mwanaume, inapotokea mahusiano, basi mara nyingi kazi huwa zinadoroa, isipokuwa kwa watu Jay-Z pamoja na Beyonce ni watu ambao wapo katika ndoa au wapo katika mahusiano, wamefanya kazi pamoja na sasa hivi wapo vizuri zaidi. Kwa upande wa Diamond Platnumz, huenda ndio sababu kubwa ya kuwa na Zuchu, huenda ndio anatamani kuweza kufanya hivyo ili mambo yaweze kumnyokea zaidi kwa upande wake, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond ni mojawapo ya wasanii ambao wana akili kubwa sana katika biashara. Kwa hiyo ndio sababu kubwa huenda ya kuweza kuposti hiki kitu kuashiria kwamba ndoa ipo ambayo itaweza kufunga au kufungwa zaidi.